Naamini kwamba uko vizuri na afya yako iko njema kabisa. Kama afya yako haiko vizuri, pole. Naamini baada ya interview hii, kutokana na uchangamfu wa legendary niliye naye leo kwenye ChillnaSky, utachangamka. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Mgeni wangu leo ni Dully Sykes. Dully, mambo vipi?
Salama, mambo?
Fresh kabisa. Karibu sana mzee.
Asante, shukran.
Naam, leo nataka nichore picha ama nidhihirishe ukubwa wa Dully Sykes. Katika sehemu ya kwanza, kwanza nitakutajia baadhi ya nyimbo ambazo Dully Sykes amezifanya kama yeye, one of the greatest songs zake kurekodi, na zingine ambazo ameshirikishwa. Na kwenye hizi nyimbo nitapenda kupata story kidogo ya ilivyokuwa kwa ufupi, kwa sababu ya special wa ngoma zenyewe. Kwa sehemu ya kwanza nataka nikuchoree huo ukubwa wa Dully Sykes na hits zake, naamini utaenjoy baada ya hapo. So Dully, nitazitaja hizi ni baadhi tu, na kama mbili tatu hivi ningependa kupata kidogo story ilikuwaje.
Ndio.
Kuna Nyambizi, kuna Historia ya Ukweli ambayo ilimshirikisha Queen Darleen, kuna Salome, kuna Baby Candy, kuna Hai, kuna Lea, kuna Bijou, kuna Ladies Free, kuna Shikide, kuna Hunifahamu, kuna Asha Mapromise. Hizi track mbili rumba fulani hivi amazing, zinanikumbusha nilipokuwa RFA, nilikuwa nazicheza sana hizi ngoma, zilikuwa nyimbo zangu yani nizipendazo, kwa sababu hazichoshi.
Asante sana. Shukran, shukran, shukran.
Unaweza ukaweka tu background chini ukapata beat, na beat ya Unifahamu nilikuwa nayo. So unaweka ile background ukiwa unaongea unasikia raha, yani inakubembeleza. Kuna Mtoto wa Kariakoo, kuna Kabinti Special. Hizi ni baadhi tu ya nyimbo zake mwenyewe Dully Sykes, lakini kuna zingine ambazo ameshirikishwa na kushirikiana. Miongoni mwa nyimbo ambazo zina views nyingi sana Dully ni hizi tatu ambazo ulimshirikisha Harmonize, ambazo ni kwa sababu ya usasa zaidi, kwa sababu hizi ni nyimbo latest. Inde ina views milioni 13, Nikomeshe na milioni 2.5 views, alafu Kadamshi ina milioni 4.7 views. Naweza kusema ni zaidi kwa sababu kila siku zinatazamwa, kwa hiyo views zinaendelea. Nyuma kule kulikuwa kuna collab ambayo aliwashirikisha Jocelyn na Mr Blue. Ningependa hiyo story tuipate pia, kwa sababu enzi anawashirikisha kulikuwa kuna maneno mengi sana ya kama bifu hizi za mashabiki, nani mkali kati ya Jocelyn na Mr Blue kutokana na style zao. Dully aliwezaje kuwapata hawa vijana? So ningependa kupata hiyo story. Kuna Utamu, Diamond na Ommy Dimpoz aliwakutanisha pamoja, na Mpenda Yeye, hii alishirikishwa na Mheshimiwa Temba, chorus moja amazing sana.
Mheshimiwa Temba.
Kuna Action, Sipwa Ngwea marehemu Miss Trinity pia, yeah, rest in peace Ngwea.
Rest in peace.
Maisha Boarding, J Mo, kuna Sugar Mami, MacD, Uchu Solo Thang, Rusha kila kipindi ya Feruz, kuna Please Forgive Me ya Majani. So hii nilipokuwa ilitoka kipindi niko RFA, so nilikuwa napenda kuisema ile intro ya Majani kwamba this song goes out to the mother of my second child, KAJALA. Alafu Majani kachana mbaya sana, alafu wewe ukapiga bonge ya chorus. So ningependa kujua story ilikuwaje, najua unaijua vizuri sana. Then kuna Raha ya Tunda, Hot Girls, kulikuwa kuna madada wawili walimshirikisha Dully.
Neema na Ana.
Wanaitwa nani?
Neema na Ana.
Neema na Ana. Sijui wako wapi hawa?
Ana Mbajo na Neema Mbajo.
Ni ndugu?
Ndugu kabisa, baba zao. Baba mkubwa na mdogo.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi si wako wapi? Unaweza ukashangaa mwingine yuko nje.
Wapo hapa hapa, lakini Neema yeye alikuwa nje, lakini yuko hapa ameolewa na ana familia yake Kigamboni, kitu kama hicho.
Wapo mjini? Okay. Oh, okay.
Na Ana pia nilionana naye pale East 24 juzi juzi tu.
Okay.
Naye nikaongea naye.
Ana ndio upi? Yule kuna mweupe na kuna mweusi.
Ana yule mwenye macho fulani anaita hivi.
Yes, shamuelewa ni nani. Okay.
Kwa hiyo wapo.
Yeah, wapo kumbe. Nice. Alafu kuna Kuteseka Nimechoka ya ALIKIBA. So hii umeniambia kabla kwamba hii ilikuwa ngoma ya kwanza ya Ali.
Yeah, hiyo Kuteseka Nimechoka ni ngoma, na mimi ndo niliomba collab kwa Ali.
Oh.
Yeah, kwa sababu mimi Ali alikuwa ni nilikuwa namuona tu pale kipindi kile. Nilikuwa namuona tu pale no Ilala.
Kariakoo hiyo au? Okay.
Sehemu ambayo naishi opposite naishi, alikuwa anaishi mjomba wake, ndugu na mama yake kabisa.
Okay.
Anaitwa Amiri Chopa. Sasa pale Amiri Chopa kwake sitting room kuna kadirisha ambacho hiyo dirisha nje Kuna watu wanakaa kaa pale Misifas Camp, vijana wangu wakija kuanzia saa 9 saa 10 wanakaa pale sana. Sasa mimi nimeenda nikakaa pale nachezea simu, sio nataka kuna nani, nasikia mtu anaimba kwenye dirisha.
Yeah.
Anaimba, nasikia sauti inanivuta, huyu ni nani anaimba hivi?
Okay.
Kwenda kuingia ndani ndo nikamwona sasa Ali ndo anafanya mazoezi ule wimbo wake.
Ndo huu yani.
Ndo huo.
Ehe.
Nikamwambia kumbe wewe unaimba?
Ulikuwa hujui na ulikuwa unamjua huyu kijana.
Nilikuwa nakajua ka kijana tu pale anakuja nini, lakini sikujua kwamba ana talent ya kwamba kuimba mpaka anaimba ile sauti inanivuta kutoka nje naingia ndani.
Yeah. Yes.
Nikasema no way. Unaimba hivi? Kama mimi najitolea kufanya na wewe. Na ni kweli haja rekodi, na kweli nikaandika chorus, nikamaliza, siku ya kurekodi nikamchukua, nikamuingiza kwenye gari yangu, nikampeleka studio, nikampa na nauli ya kurudia, nikamwambia utarudi mdogo wangu.
Hajarekodi hapo.
Nakumbuka nilimpa shilingi 5,000, 5,000 ilikuwa ni nyingi sana by then.
Yeah.
Yani nilishangaa kipaji cha Ali kiukweli.
Yeah.
Ali mimi ndo mtu ambaye nilishangaa kipaji chake sana tangu anatoka, tangu ana vile anaanza.
Sure. Yeah.
Kweli nikamwambia sasa utakuwa unakuja hapa kwangu, nakaa mazoezi na nyimbo zako na nini hapa hapa. Basi akawa anakuja pale Misifa Camp anafanya mazoezi na nini nini nini, nikawa nampa ile headphone, ile Walkman CD ile na beat zake mwenyewe, anafanya mazoezi, anaimba, anapenda muziki.
Ina beats mle. Yeah.
Lakini muda ule ule naye alikuwa anacheza mpira.
Oh.
Yaani ana mpira kuwa anafanya muziki. Unajua ana vipaji, ana kipaji cha mpira pia.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hiyo ikawa story ya kufanya naye.
Ndio story yake. Nafurahi kwamba hii umeshaimaliza vizuri sana. So nadhani sasa turudi nyuma, turudi mwanzo ambako kuna nyimbo kama mbili ningependa kupata historia kama hii hapa, na ningependa kujua historia ya kweli kwa sababu hii Dully ulikuwa una rap au sio? Na rap sio ya kitoto, yani rap kali kabisa.
Nilikuwa na rap lakini naimba ndani, naimba kwenye beat.
Ndani kuna melody.
Naimba, yes.
Yes, kuna kama melody fulani. Alafu kuna Queen Darleen. Ningependa kujua usukaji wa hii ngoma kwanza ni story ya kweli kama ilivyo kweli.
Kuwa historia kweli sio kweli, ila nilitengeneza tu kama kuelimisha.
Okay. Yeah.
Unajua zamani tulikuwa tunafanya vitu kwa kuelimisha.
Yes.
Kwa hiyo nimetengeneza kama kuelimisha tu, imagination, lakini sio kama ni historia ya kweli.
Yeah. Kama true story.
Yeah.
Okay. Na Queen, kasauti kake unakasikia bado binti mdogo sana.
By then yeye pia alikuwa ni bado alikuwa bado Maria, labda nisema hivyo sijui labda bado Maria, bado msichana mdogo, hajaanza hata, yani alikuwa bado mdogo, hajakuwa hata na wavulana, ni mdogo sana.
Yeah. Oh, okay.
Na nilimpata Queen Darleen ni kwa sababu ya mjomba wake. Mjomba wake Darleen, mimi ndo best friend wangu. Yani ndo kaka yangu, tushakuwa mtu, tushakuwa ndugu tena.
Yes.
Kama ushasikia ngoma nyingi naimba Tudo.
Tudo.
Tudo. Kama ndo huyo Tudo sasa ni mjomba wake.
Ndo huyo.
Kwa hiyo zamani kupata mtu anaimba ilikuwa ni shida sana. Kwa hiyo kipindi Darleen alikuwa darasa la 6 sijui nakumbuka. Ndio tukaenda kumchukua shuleni. Lakini tulikuwa tumemfanyisha mazoezi pale gerezani pale gorofani kwao.
Okay.
Fanya mazoezi, fanya mazoezi, fanya mazoezi, akashika, tukajua sasa ameshashika. Kwa hiyo sasa tunani. Lakini kwenda kule alikuwa anaitwa ile Darleen, lakini ile Queen Darleen alikuwa bado. Sasa ikabidi nimwambie aitwe Queen.
Wewe ndo ulimpa ile.
Mimi ndo nimempa jina la Queen Darleen.
Okay.
Kwa hiyo tukampatia jina, tukamwambia sasa wewe utakuwa msanii Queen Darleen, jina la kisanii, na umefanya kitu kizuri kwenye wimbo, basi tunautoa wimbo na utajulikana, utakuwa
Yeah. Mkubwa. Na kwa history nataka kuamini kwamba kumbe wewe huenda ndio uliwakutanisha na Ali kuna wimbo wao, au ilikuwaje? Walikutana kivyao?
Naweza kusema ndio kwa sababu
Yeah.
New Jack Family iliza New Jack Sound iliza New Jack Family, na New Jack Family mimi ndio nilikuwa msanii wa kwanza. Nikamuunganisha, nikawaleta wakina Darleen wale wote, wakina Nyandu B, kina Amidu, wakina BJB, Lady Hanifa na wasanii wengine wengi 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 wengi, mpaka kina Tip Top pia tulikuwa nao pale kipindi hicho.
Yeah. Okay.
Lakini mimi ndo nilikuwa chanzo cha kuwaita, kwa sababu mimi hapa ndo niliongea na G Lava, kaambia kwamba inabidi tutengeneze familia sisi, mimi siwezi kuwa msanii peke yangu, na tukatengeneza familia ya New Jack Family.
New Jack Family.
Chini ya G Lava.
Okay.
Nafikiri sasa baada ya pale, lakini baada ya New Jack Family kufa ikaja G Records.
G Records.
Kwa hiyo G Records ndo ALIKIBA, sijui alikutana vipi na G.
Aha.
Sijui, ila mimi nilimkutanisha G na Darleen. Japo tulikuwa tunaishi kijiji kimoja gerezani Kariakoo. Pengine walikuwa wanajuana, no, wanajuana siku nyingi. Na utakuwa wanajuana siku nyingi kwa sababu ni familia sisi watu wa gerezani wote ni nani moja, lakini kwa kumleta kwenye mziki Darleen na kumpeleka pale, nafikiri ilikuwa ni mimi. Kwa hiyo nafikiri wamejuana kutokana na vile G anamfahamu vizuri Darleen na ALIKIBA alikwenda kwa G pia. Kwa hiyo naona wamekutanishwa huko. Mimi historia pengine inaweza kuwa nayo, lakini sina uhakika nayo hivyo pia.
Oh. Yeah, hujui. Yeah. Na nani alikuwa producer wa kwanza wa G Records? Kama unakumbuka.
Producer wa kwanza wa G Records alikuwa marehemu.
Roy.
Marehemu Roy.
Aha. KGT akaja baadaye kabisa.
KGT nafikiri kama alikuwepo pia, lakini alikuwa sidhani, sijui, nimesahau hii story.
Yeah, it was long, ni muda sasa.
Ni muda, lakini ni hivyo.
Okay. Oh yeah.
Marehemu Roy ndo tulikuwa tulianza naye pale.
Okay. Tuongee kuhusu Baby Candy. Baby Candy ni Pancho marehemu ndio alitengeneza.
Pancho, ila bass ile ilipigwa na nani, ilipigwa na Jonah, producer Jonah. Jonas.
Jonas. Yupo kweli jamaa?
Yupo, alopiga ice cream. Pia no, alipiga nani, perfume.
Yes. Perfume ya Jocelyn.
Ya Jocelyn.
Yeah.
Yupo yule, yupo, lakini nafikiri sasa hivi yuko na mambo ya gospel, sina uhakika pia.
Oh, okay. Ni mtu wa sound, eh? Professional kidogo. Oh yeah.
Mzuri kwenye hizo vitu.
Oh yeah.
Bass ikapigwa na ila Pancho ndio alianza.
Yeah, okay.
Lakini mimi ndo idea ilikuwa ya kwangu. Ni kwamba tuka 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 tu. Hiyo idea kwa sababu hata kwenye dhahabu nilipiga mwenyewe zile kiki zile.
Oh yeah.
Kwa hiyo ndo kiki ndo ambazo nilikuwa nazipenda. Sema tutengeneze hivyo, na kweli marehemu akatengeneza, akapiga mavinanda yale.
Yeah.
Hilo. Kwa hiyo hiyo beze
Mm.
alipiga Jonas.
Oh yeah.
Lakini kwa kumfahamisha pia, naomba piga hivi, piga hivi.
Maki wewe ulikuwa una nini, sikio la producer lilianza nadhani kitambo sana.
Siku nyingi
Kwa hiyo uko unamwelekeza.
na idea. Kwa hiyo hivyo.
Oh yeah. Mm. Okay.
Na wimbo wenyewe ni kwa ajili ya katoto fulani, sasa hivi amekuwa naye mama familia na watoto wake.
Ilikuwa true story Baby Candy.
Ni true story.
Anaitwa Candy kweli?
Na walikuwa wanaitwa Fatma.
Aha.
Alikuwa anasoma pale Jangwani na kalikuwa kadogo sana kipindi hicho.
Mm. Okay. Kisu.
Mkiwa mtu sasa hivi kumsifia sasa.
Okay. Lakini alikuwa mrembo enzi hizo.
Vibaya, ni mzuri mpaka kesho.
Okay. Oh yeah.
Mpaka kesho ni mzuri sana.
Ilikuwa na impact yoyote?
So beautiful.
Yaani ilileta ushawishi wowote kwa Candy?
Kwa Candy, no, hata baadaye pia alikuwa anasema naomba usizungumze kwenye interview, usinizungumzie.
Oh.
Sasa hivi vitu kwenye sisi vishaingia kwenye sanaa, kuto kuzungumza itakuwa ni kwa sababu tunataka hivi vitu viishi baadaye viwe na history.
Okay. Mm. Ngumu. Yeah.
Aliniambia kwamba mimi sasa hivi nimeolewa na sihitaji tena vizungumzwe.
Baby Candy ni wimbo mzuri sana. Naamini pia ulikuwa moja kati ya nyimbo za sisi wanaume kudedicate kwa wasichana tuliokuwa tunawapenda enzi hizo. So noma sana.
Lakini mlikuwa mnawadediketia huku mnakataa kufanya nao au mnaenda mnafanya nao?
Mm.
Sasa mimi sikuwahi kufanya kitu na Baby Candy kwa sababu alikuwa mdogo.
No, ilishia tu kuwa friends na nini eh?
Haikuweza kutokea tena na haikutokea, yes.
Oh. Hakuwahi kuwa mpenzi wako?
Hakuwahi tena.
Okay.
Yes, hakuwahi. Hakuwahi, hakuwahi.
Interesting. Kwa hiyo ilikuwaje? Yaani alikuwa na impact gani? Alikuwa na ushawishi gani kwako mpaka kumtungia wimbo mtu? Unajua sio kitu rahisi ujue.
Nimemtengenezea pia kwa sababu alikuwa mjanja na akili, Katoto fulani hivi kwamba yani yuko hivyo, yani ana akili, sijui sasa hivi, lakini
Yeah. Oh yeah. Yeah.
alikuwa smart.
Akili imechangamka vizuri.
Yani alikuwa smart.
Okay. Sawa sawa. Nataka tuzungumzie Dhahabu ambao uliwakutanisha Jocelyn na Mr. Blue. Enzi hizo redioni yani ilikuwa Jocelyn na Perfume, Mr.
Mr. Blue,
Blue kitambo tu. Kwa sababu Jocelyn alikuja baadaye sana Mr.
Baada ya Mr.
Blue na historia yake.
Blue.
Na sasa ikawa kuna huo kufananishwa kama ilivyo sasa hivi wasanii wetu. Ilikuwaje wewe ukaweza kuwakutanisha na walikuwa wanajua before kwamba watakuwa kwenye track moja?
Jocelyn alikuwa anajua, lakini Mr. Blue alikuwa hajui.
Aha.
Nilifanya ile nikatakiwa kwamba siku ambayo namaliza nikatakiwa ni Mr.
Yeah.
Blue nifanye na Mr. Blue tu.
Mhm.
Lakini nikasema no, haiwezekani. Nikamwambia Steve B, Master J, kwa nini tusiwashirikishe hawa wawili?
Yeah.
Awe Mr. Blue na Jocelyn. Akasema, good idea. Sababu pale wakati tunaongea basi Mr. Blue hata nani, nikamwona Jocelyn naye amekaa ameona, ameonyesha kwamba okay bro, yani kumbe Mr. Blue tu. Kama bwana Steve nani tumpeni na Jocelyn.
Jocelyn, yeah.
Jocelyn akasema yes.
Yeah.
Kama okay. Kwa tukampa beat, akapewa beat Mr. Blue, akapewa beat na Jocelyn.
Okay. Kila mtu aandike kivyake huko.
Kwa kila mtu akaja akaingiza kivyake vyake. Mimi tu mara mwisho final nimeenda kuisikia nikasema sawa. Na beat nimeitengeneza mwenyewe.
Ile ulipiga mwenyewe bonge moja beat.
Mimi na tumefanya watu watatu actually.
Okay.
Mimi nimefanya percussions, kiki, snare,
Uh-huh. Yes.
zile hi-hats.
Hi-hats. Yeah.
Na nitaka niseme hi-hats, ongeza usielewe kumbe unafahamu hi-hats.
Yeah. Nimechora sana babu.
Kweli eh?
Sana sana.
Haya. Mr. Blue, nani, Bizman, nikamwimbia kwa sababu ile beat nilikuwa nimeitengeneza kwangu.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa na vispika vyangu vya redio tu na chogo langu moja liko pale.
Okay.
Kwa na rekodi tu mwenyewe. Kwa hiyo tukatengeneza, nikamwimbia, sababu nimechukua melody ya Tarzan. Tarzan, oh my Tarzan. Na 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 na. Tan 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 tan, ipo humo.
Dun, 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 dun. Yeah.
Tan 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 tan, ipo ndani ya hiyo Tarzan.
Dun, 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 dun. Okay. Tarzan.
Kwa hiyo nani pale, alafu Master J mtu mzima akamaliza naye.
Akamalizia.
Lakini siku na record pale nilikuwa unajua miaka ile mdogo mdogo ya.
Ehe.
Niliingia na wadada kama wanne hivi. Alafu nimepiga perfume aina kama tatu hivi.
Wewe.
Na 212 pale na Issey Miyake, alafu nilikuwa na chorus.
Eh.
Unajua ile chorus ile.
Hatari mzee.
Nikazipiga zile zote kwa pamoja na nukia mbaya.
Afu watoto wakali wanne uko nao.
Na watoto wanne, alafu yani nilivyoingia sikurekodi. Master J mtafute atakuhadisia.
Okay.
Sikurekodi hivi kawaida.
Eh.
Niliingia tu booth nikafungiwa, mimi nikawa naimba, naangalia huku mic iko nyuma.
Eh, eh. Sauti sasa ikawa inaingiaje?
Zimeingia fresh tu kama vile unavyosikia.
Kwa nini ulifanya hivyo?
Basi mtundu tu.
Mbwembwe tu.
Mbwembwe tu. Yani wale wasichana pale wajue kwamba jamaa mbona anafanya kitu tofauti na vile tunavyojua sisi.
Walipagawa eh? Eh?
Nilifanya recording hivyo. Ilisetiwa tu mic, nikaingiza, nikatoka zangu, mchezo umeisha.
I say. Baada ya kutoka Mr. Blue hakuwa anajua Jocelyn yumo. Reaction yake ilikuwaje?
Sasa kaka, nishafanya maamuzi, mdogo mtu hawezi kufanya kitu.
Yeah. Hakumind?
Right, ni ngumu sana kutokea kitu kama hicho. Pengine amemind lakini
Okay, kwa sababu anakuheshimu wewe. Yeah.
pengine amemind lakini hakunionyesha.
Yeah. Lakini mwisho wa siku ulikuwa ni wimbo wa historia. Moja kati ya nyimbo bora kabisa za hip hop, za Bongo Flava.
Na zimenipatia pesa.
Oh. Piga show sana au miito.
Nimepiga show nyingi sana. Show nyingi.
Yeah.
Show zote yani nimepiga.
Yes. I mean, kipindi hicho dhahabu ina hit, utaachaje kumuita Dully Sykes kwenye show? Lazima.
So show hizo tu.
Yeah man, yeah man.
Show kibao nimepiga.
Nimekuelewa. Sawa. Kolabo nyingine ambayo ningependa sana kusikia ni kueleza kuhusiana na Please Forgive Me Majani, ambayo historia yake ni kwamba alimwimbia Kajala. Ilikuwaje? Labda utueleze situation ilikuwaje? Majani alikuwaje enzi hizo?
Alikuwa na hasira kwanza. Brother, kipindi hicho ilikuwa kwamba Kajala amesharudi nyumbani kwao, anakuwa na hasira sana. Sababu sisi unajua P-Funk tunamjua sisi ni mtu wetu.
Yeah.
Baadhi ya wasanii yani sisi ambao tulikuwa pale Bongo Records. Mimi sikuwa nimesainiwa Bongo Records, lakini kwa mtu mwingine anaweza akajua nimesainiwa Bongo Records kwa sababu ni familia kabisa kwangu.
Ulikuwa ukauki pale.
Siwezi kukauka. Yani mimi kwa P-Funk labda mpaka leo yani mimi namkubali sana P-Funk.
Yeah. Sure.
Yani mpaka leo yani haiwezi tena, yani hata studio kwangu nimeweka picha ya P-Funk.
Okay. Sawa sawa.
Yani P-Funk ni mtu ambaye namkubali sana. Namkubali sana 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 sana. Sijui nikwambieje yani.
Yes, nakuelewa sana.
Yani ni mtu wangu, ni mshauri wangu, yani ni mtu ambaye kiukweli amenishauri vitu vingi, maendeleo yangu mengi sana ambayo mimi mwenyewe sipendi kutaja maendeleo yangu yamesababishiwa baadhi na P-Funk.
Yeah. Na Majani. Sawa sawa.
P-Funk. Kwa hiyo P-Funk ni mtu ambaye ananishauri, ananiambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi siku nyingi.
No.
Kiukweli tumefanya ule wimbo bro alikuwa kwenye dimbwi hasa.
Hali tete. Mapenzi haya.
Dully, njoo ingiza hapo hiyo chorus. Sawa. Sikiliza nimeimbaje, jaza chini. Sawa. Kaambia sawa mzee. Piga zile sauti zako. Piga mpaka yule akisikia arudi. Sawa. Kaambia sawa mkuu.
Na ukumwangusha Majani.
Siwezi kumwangusha yule, ni baba.
Bonge ya chorus.
Yaani mimi Majani ni mwaka mmoja na yeye, lakini kwangu namuita baba.
Mmezaliwa mwaka mmoja.
Lakini kwangu mimi yule ni baba.
I say.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Na ulikuwa na malengo yalitimia kwa sababu ilikuwa ni kwa ajili ya kumconvince Kajala arudi.
Kajala alirudi tena baadaye.
Okay.
Kajala alirudi tena baadaye nakumbuka. Lakini sasa ikawa vipi tena baadaye tena ikawa
Yeah, au mwingine hujui. Yeah.
lakini nakumbuka alirudi Kajala.
Okay. Interesting. Bila shaka nimekuambia kwamba kwa hizi story na Dully Sykes, kwa sababu ni story exclusive sana, legendary stories, bila shaka utakuwa umejifunza mengi sana, au sio? Tunapata break fupi, tukirejea nataka tuongee mambo ya sasa zaidi, au sio? Lakini kwa uhakika kabisa kwa zile mentions ambazo nimezitaja ama zile nyimbo ambazo nimezitaja za Dully Sykes na zingine nyingi ambazo unazifahamu wewe, unamweka Dully Sykes kwamba miongoni mwa wasanii wachache sana wa Bongo Flava ambao wana hits nyingi mno ambazo ukizisikia like zimeshatengeneza kumbukumbu kubwa sana kwenye akili yako ama zimetunza kumbukumbu kubwa sana kwenye akili yako. So napata break fupi. Hii ni ChillnaSky. I'll be back.